Asante. So mniruhusu niombe Bishop, alafu endelee na ndio mimi niendelee huko. Hatujawapata vizuri sana, lakini Mungu ni mwema tukisema kwamba tuko changa ambaye imesupport mashua na til. Mungu wa Israeli awape kibali na wasaidie. Na ukumbuke vile nimekuambia, watoto wadogo wawekewe mafuta kwa nyuso zao, na watu waliotoa kadi uombe mafuta ya baraka uwawekee kwa mikono yao, vile ambavyo Roho Mungu amenishuhudia. Na ukuta kwamba wakati watamaliza ibada, wekea kila mtu Biblia kwa mkono, yani kushika na kumbariki kwa jina la Yesu, yani kumbariki itakuwa imekamilisha ibada na malaika wangu watasimama pamoja. Amen. Mungu awabariki na watende mema kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Ana, utanikubali nikuoshe kichwa?
Yananingojea fikapo mwisho wa mwendo.
Simama. Utakubali nikuoshe kichwa? Nikuoshe. Simama dada. Wewe tu. Wewe ndiye hapa. Yeah. Utakubali nikuoshe kichwa? Songea hapa. Unajua kwa nini nasema hivyo? Yesu akusaidie na akuongoze. Kuna spirit inakujia kwa ndoto si nzuri, na imekutesa muda mwingi. Wakati unasimama tu nataka kuomba na kuinuka zaidi, hiyo kitu inakujia inakusumbua katika hali ya maono. Alafu na kwa nini nasema na kuosha kichwa? Sababu ya kibali cha kipawa. Sababu uimbaji katika moyo wako upo na Yesu Kristo simame. Then ninaposema kwamba kwa ajili ya kibali hicho Yesu Kristo asimame akutende mema. Sio kwa nini Bwana ananishuhudia nikuoshe kichwa, na sitaosha kichwa chote, bali nitaosha uso wako kwa jina la Yesu Kristo. Yani nataka ukaoshe uso wako, nataka Mungu akuonyeshe njia zaidi. Alafu katika uimbaji, mhubiri wako anakuambianga kwa uimbaji nini inafanyika? Ulifunguliwa kuimba. Unajua inafaa uimbe. Unajua kuimba. Wakakupea jina Miriam. Kuimba tu ndio itasababisha kupea jina Miriam. So wewe ni muombezi na wewe ni mwimbaji. Mungu akusaidie sana, akutende mema na akupe kibali. Roho Mungu anasema tu kwamba nikuwekee kwa sababu ya hiyo uimbaji. Alafu ndoto. Kuna ndoto zinataka kufunguka ndani mwako lakini zinakuja tofauti ili zipate kukutesa. So nikubali nikuombee, nikufungulie mambo ya ndoto. Nikufungulie kwa jina la Yesu Kristo. Uko tayari? Uko tayari? Kwa jina la Yesu Kristo. Uko tayari? Kwa jina la Yesu Kristo. Ya mpaka bandu video au kani bamanye kweli. Nataka Mungu akupalishe sana. Inama hivi kwa jina la Yesu Kristo. Nikuwekea maji. Nataka unawishe uso wako. Baba yetu, ninakushukuru wewe ndio Mungu mtumishi wako. Enda unawe katika maji na upate kuona zaidi. Ninakataa kila ndoto ambazo zinaweza inuka zisizo nzuri. Ninafungua uimbaji ambao Bwana na maono katika macho yake. Mfungulie kitu cha ajabu ambacho hajawahi jua. Yesu anapoenda kusimama katika malango zao. Baba yangu, ukampe kibali kilicho kikubwa.
Yes.
Ninakataa roho za shetani za kuwafuata kinyume na imani katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kupitia mikono hizi watoto wao wabarikiwe, yeye mwenyewe afunguliwe.
Yes. Yes.
Baba, ukimtendea nitasema asante.
Asante.
Kwako Yesu mwana wa Adamu nikiomba nikiamini.
Amen.
Haya, nawa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu alitaka hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo, funguliwa katika vibali vyako. Yesu Kristo mwaminifu, jambo ambalo watu wako wa Holy Spirit hawajaifanya, wacha nikutendee. Na ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israeli akupe kibali, alafu usimame sana katika imani, njia zako zifunguke na maisha ya familia ya watoto wenu wafunguliwe. Maisha ya watoto wenu wafunguliwe. Sema sana upande wa ndoa na njia zako zifunguliwe, lakini nataka ndoto kwanza. Mungu wa Israeli akupe kibali kama utaweza. Utaweza siku nyingine yote katikati ya wiki nataka kukuja tuombe nayo kuanzia masaa fulani asubuhi mpaka jioni hapa. Yani si jioni. Nataka nipate kujua kibali chako kimesimamia wapi. Amen. Nataka kujua neema ya Bwana Yesu Kristo imesimamia wapi. Lakini kwa njia hiyo Yesu akubariki na akutende mema na akupe kibali kikubwa cha ushindi. Nataka uende upatie mama Mwisraeli kwa jina la Yesu. Mwambie mama, nataka uende umpake mafuta haya miguu zake. Upake tu miguu zake kwa jina la Yesu. Na apate kupona, miguu zake zipone Kwa jina la Yesu. Maumivu ya zaidi sana weka kwa hizi, weka kwa hizi. Na uisugue, anasemaje? Uisugue hii mafuta. Weka nusu pande na pari na mwili wake, miguu zake. Katika damu ya Yesu Kristo Baba, ninatuma mafuta haya. Yaende yaponye mama Mwisraeli. Yaende amtende mema Yesu. Katika jina la Yesu nami nikiomba. Amen. Unajua kuna dada ako hapa analia kichwa na amelia kwa muda mwingi. Kuja pia upiga magoti hapa nikuombee. Kuja hapa. Kuja upiga hapa magoti nikuombee. Bandu ba Nyasaye lindi kwinye sikumanyamba. Nyinga yali tuka kandi kwitegeke nunundi. Lindi lindi Yesu araza araranga bandu be bosi. Lindi lindi aratuka kwitegeke nunundi. Mwinyaboni lindi lindi kase kuradibandi. Ugerere simba basi itegeke nunundi. Haleluya lindi lindi Yesu araza araranga bandu be bose. Lindi lindi aratuka kwitegeke nunundi. Bandu ba Nyasaye lindi kwinye sikumanyamba. Nyinga yali tuka kandi kwitegeke nunundi. Haleluya lindi lindi Yesu araza araranga bandu be bose. Lindi lindi aratuka kwitegeke nunundi. Mwinyaboni lindi lindi kase muradibandi. Ugerere simba basi mwitegeke nunundi. Haleluya lindi lindi Yesu araza araranga bandu be bose. Lindi lindi aratuka kwitegeke nunundi. Omwami wetu aratuka kwitegeke nunundi. Aranganga bandu bebe kwitegeke nunundi. Haleluya lindi lindi Yesu araza araranga bandu be bose. Lindi lindi aratuka kwitegeke nunundi. Shetani mbinu zake riswa ati ugonjwa imemkula kwa miaka ngapi? 19?
79.
Kuanzia 19?
1997.
Oh, 1997 imekutendaje?
Tangu 1997 kichwa huwa inaniuma, nakaa kama mwendawazimu. Nikifika wakati wa kwenda kanisani nakuwa mgonjwa, mwili inakufa side moja mpaka nguvu inaisha, naanza kuona giza, mwili inakaa joto.
So kichwa tu, kichwa ndio inauma
Ndio.
na imekutesa, hujawahi kuwa na amani.
Sina amani hata silali. Nikikaa katika TV nikiwatch ndio ninalala. Nikienda kwa kitanda nikiwatch EGTM nalala.
Oh, ukiwatch EGTM unalala.
Nikienda kwa bedroom.
Ya neema kubwa sana kwa TV. Kwa hivyo unataka Mungu wa Edeni sasa akuponye leo.
Nataka Mungu wa Edeni aniponye.
Asante, asante. Yeah, geuka hivi uinamishe nini kichwa chako upande huu. Kichwa kimeua wengi. Anasema tangu 1997 akigonjeka kichwa kichwa kichwa. Akigonjeka kichwa kichwa kichwa. Maji yangu wameficha. Inama tu hivi. Musuviri musuviri mangana mara okumuronde buhonye. Haleluya haleluya buhani bunene wa Yesu urangeywe kuzeye kumurondemo. Kweli alihimbi alihimbi hakuhebuka alanganga alanganga abandu bo. Haleluya haleluya buhani bunene wa Yesu urangeywe kuzeye kumurondemo. Alihimbi alihimbi hakuhebuka alanganga alanganga Kristo. Msichana wako ameteseka miaka mingi, amelia, amelia, mwana wa Adamu hajawahi pata tabibu, kichwa kimemtesa muda mwingi, lakini leo hii Baba wa majeshi, ninasimama na mafuta matakatifu nikidai uponyaji ukaponye Baba, mafuta yasimuache katika jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu. Nimeomba nikisema Pona kwa jina la Yesu.
Amen.
Pona. Sasa ujiunge na Eden. Hivyo ndio wanatafutanga washirika. Wakipona kwa mzee, Mungu amenionyesha magonjwa yako kwa mwili. Roho Mungu amenishuhudia nikuombee. Baba yetu amenishuhudia nikuaminie sana. Unajua magonjwa imekutesa. Umeumia. Unaumia tena, Roho Mungu ananishuhudia unadai tena. Naona mwanamke amelala chini mgonjwa. Yaani magonjwa yanawatesa kwa nyumba si vizuri, eh? Jehova ananishuhudia hivyo. Yesu ananishuhudia hivyo. Unasikia sasa, unasikia vizuri. Unaona sasa umeanza kusikia vizuri. Eh? Wewe ndio utakuwa mrembo wetu hapa. Umesikia? Eh? Inua hivi mikono. Inua mikono hii. Utainua mikono. Haya. Atubishane na anga yote. Waliokoroga walikufa, nami nakuweka huru kuanzia asubuhi mpaka leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, magonjwa yako ndani ya mwili. La ajabu chakula kukula ndio itakuwa shida. Yaani utakula chakula kidogo kidogo sana, yani chakula kuleta shida. Itafika wakati ambapo hata chakula hutaki. Sijui kama hili jambo limeanza ama tunangusubiri. Eh?
Nilikuwa na hamu ya kula hapo nyuma, lakini saa hizi sikuli vizuri.
Haukuli vizuri. Kuna shida huko nje. Tunaona kijana ako wapi? Njoo, njoo tukuombee. Wewe anatoka Ukambani. Unajua kijana amepitia shida kubwa. Na ninataka leo hii, sijui kwa nini Mungu anasema nimuombee. Yaani mtu amedanganya kijana kutoka Nairobi kuja Kakamega nikupee kazi. Huyu kijana ametoka Nairobi kuja Mumias. Amefika Mumias, huyo mtu akamwambia umefanya vizuri, umekuja, nipe simu yangu imeisha moto. Siamini kama ni Mluya. Alafu akampa na simu yake. Alafu huyo mtu akachange line. Alafu akapotelea kwa watu. Alafu akaacha huyu kijana huko. Ameripoti kwa polisi. Amekuja ameripoti Kakamega. Sasa ametoka Kakamega anaenda Nairobi mguu. Watu wa Nairobi funga simu. Sasa ametoka kule ako nazo, amepita hapa ndiye akaona hapa watu waka, akasema acha niingie hapa kidogo nipumzishe hapa nikiendelea mjini. Duniani kuna shida na watu wanatesa watoto wa watu na watu wanaumiza watoto wa watu, lakini leo hii mimi nikasema Mungu ampe kibali na leo hii Mungu akamuokoe. Jehova atukuzwe. Na nikajua kwamba kama leo Mungu wa Ibrahimu atanena lile ananinenea juu yake, Mungu atampa kibali. Vitu vingine vinatendeka ni mikosi na unaweza enda kuokokea mbali na ukaponea mbali. Piga hapo magoti nikuombe kwa jina la Yesu. Yaani anateseka, ni si Mluya, ni Mkamba. Lakini kamwambia nitakuombea leo vile Mungu amenionyesha kwako. Nilimuona akiwa pale nikamuita. Kamwambia kwa nini unaenda town to town? Akasema ametoka Nairobi, amekuja huku, amefanyiwa vituko. Alafu amemwacha kwa njia. Alafu anashindwa ataweza fanya nini? Anashindwa ataweza fanya nini? Anashindwa ataweza fanya nini? Lakini mimi bado nataka nikuombee, nasema na nilisema hivi, hutaenda Nairobi leo. Nataka Mungu anionyeshe mahali utaenda. Si ni vizuri kama utakubali? Maana unaweza toka mbali, Mungu akakuonyeshea mbali mahali ambapo neema yako ipo. Kwa hivyo acha nikuombee tu visirani na vikosi za watu wa Kamba, watu ambao wanatupia watoto watu shida, watesekee barabarani, waende wakufia mbali. Sasa hata akikufia huko nani atajua huko? Nani atajua? Hakuna. Hata watu wake hawajui ako wapi. Yesu msalaba wangu sasa nimejitweka, haleluya, nikwandame Bwana wangu Wengine kuepuka. Sina tamaa ya mali ya ulimwengu, haleluya. Mimi ni tajiri kweli, ni mrithi wa Mungu. Kweli wajaponisumbua, je, nitakukimbilia? Mashaka yote naya, je, nitayavumilia? Kwa imani roho yumo ndani yako, una pendo za Baba, na kwa haya nashukuru, unapata yote kwako. Kweli moyo pokea wokovu, kila siku okoke, ushinde dhambi nao usubiri utumike. Haleluya, roho yumo ndani yako, una pendo za Baba, na kwa haya nashukuru, unapata yote. Shetani mbinu zake riswa riswa. Baba, takasa huyu kijana kwa jina la Yesu, nami nikiomba. Ni hapa tu bado mpaka nitakutuma mahali utaenda. Ni mimi ndio nitakutuma, simama. Haijalishi wewe ni nani, mimi ndio nitakutuma mahali utaenda. Na hapo ndio mahali utakaa, na hapo ndio neema yake itaishi. Dadi, umesikia vile Roho Mungu ananituma kwako? Mpaka unieleze jambo gani ambalo linatendeka hili ambalo Yesu anashuhudia. Lazima tupate kulikemea kwa anga, alafu magonjwa sio na tiba yamewakalia na yamekuja kuwafunga. Then katika mambo ya shamba, kuna shamba ambalo liko na kesi, lazima ligawanywe na lazima liuziwe, asema Roho wa Bwana. Ni jinsi ambavyo ilivyo, kuna mashamba ambazo Baba Yesu ananishuhudia, kuna mambo za mashamba za kuuzauza. Mambo za mashamba zinakufuata kwa nini dada Mwisraeli? Nini inatendeka na mashamba? Hebu nieleze nipate kuelewa, kama ni neema Yesu Kristo tukusaidie na ni leo. Je, kunayo kikwazo? Kuna nini? Uniambie sisi. Shamba ya baba, alafu
Ndugu zangu washauza za yao.
usikupati vizuri eh? Ama shika hii. Unajua masikio yangu sijui kama inasikianga vizuri eh? Iliyobaki shamba ilikuwa ya baba, alafu ndugu zako washauza, then iliyobaki ni ya na aliyotenga kwa wasichana, na ndio imeleta shida, itawaletea vikosi, kwa sababu waliouza tu wale wanawakujia, na kama kuna sheria lakini watafanya, kwa sababu roho iliyoingia iliyo. Lakini nataka kueleza hivi, kati ya ndugu wawili, Baba Yesu ananishuhudia, mmoja hali yake si nzuri, ana ugonjwa wa moyo, ana ugonjwa wa moyo, na hii ugonjwa wa moyo ndio inafanya kwamba hajielewi, alafu mwenyewe anajua kinachomkula. Asema Roho wa Bwana kati ya ndugu. Alafu Baba Yesu anasema na wewe ufunguliwa kwa jina la Yesu uone mema ya Yesu, kwa sababu kuna magonjwa yasiyo na tiba imekalia boma lenu, magonjwa yasiyo na tiba. Alafu kutoelewana. And then kemea sana kifo, kemea sana hilo pepo la kifo kwa jina la Yesu ambalo linawafuata katika hali hii, kwa sababu naona mmesimama mnachangisha. Baba Yesu ananishuhudia hivyo, Yesu Kristo akuondolea. Alafu roho ambayo mlitumiwa ni roho ya mtu Mwarabu. Mwarabu, roho ya Mwarabu. So sielewi ya kwamba ni kitu gani baba yake alikosa. Alikosa kwa mafuta ama kwa ajili ya watu kwa petroli ya kuuza mafuta ya Waarabu. Nini nilifanyika? Na kama sio hivyo walikosa nini? Ama mpaka hiyo roho Mwarabu akasimama akatuma hicho kivuli kikawafuata, kikaleta shida kubwa na kikaletea mpaka magonjwa ambayo hayangekuwa na tiba. Nini kilifanyika? Baba Yesu ananishuhudia mambo ya vifo vilifuatana tu hivyo hivyo, na bado sasa kuna ile neema. Yesu Kristo anasema nikuombee, nikufungulie neema kubwa, akupe kibali. We mwenyewe katika moyo wako una uchungu, kwa sababu tuna jambo ambalo lilitendeka mwaka mmoja umepita likakuumiza moyo sana, hujawahi kuwa na amani mpaka saa hizi, na hili jambo umelifunika, lakini Yesu Kristo mwana wa Adamu ni mwaminifu. Je, Roho Mungu anasema unajua kwamba unafaa usimame katika imani ili akutetee. Haya mambo ambayo ungependa Mungu akufanyia kwa jambo lipi? Kuna mtoto ambaye Yesu Kristo ananishuhudia, mtoto hayuko sawa, mtoto mdogo hayuko sawa. Yaani mtoto mwenye anakosa kujielewa, yani ni kama mjinga, ni kama mjinga, lakini ni mtoto tu sawa, lakini hata Kichwa. Yani vile anavyoenda anaenda kuelekea hiyo mkono, na si vizuri, atawangaisha sana. Hili jambo litawaletea shida. Pesa utakuta zinaenda hivyo, maisha yako hivyo. Na Baba Yesu ananishuhudia uko na safari, na hii safari unaishuku ya kwamba ni nzuri ama ni mbaya. Tena uache mambo ya mtu anayesema kwamba mfanye naye kazi, mnaenda kununua material mkiuza, ni uongo, na utaenda hasara, utaporwa, utaporwa pesa yako kwa njia kama hiyo, na hakuna mtu atakaye kusaidia. Unanipata vizuri? Kwa hivyo Yesu Kristo ananituma kwako. Je, haya mambo yote ungependa mwana wa Adamu akutendee nini kwa jina la Yesu Kristo?
Niombee boma letu lifunguliwe.
Boma lifunguliwe, lakini nakueleza hivi mpaka hiyo roho itolewe. Mnafaa kuvunjiwa madhabahu. Mkivunjiwa madhabahu ndio vizuri. Wacha kuambia utatembea si Kawangware, tuko Kawangware zamani. Utatembea huku Vihiga yote bila kupata amani. Uvunjiwe madhabahu uwe na amani. Uvunjiwe madhabahu familia uwe na amani. La sivyo ni hivyo vile nimekueleza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ningependa niite Yesu Kristo, alafu jitafutie nafasi siku ya Tuesday. Ukiwa na nafasi Tuesday ama Wednesday utanipata hapa asubuhi. Kuja tukae na wewe nikueleze vile tutaweza kusaidia familia hii na tuwasaidie wote na muone wema wa Yesu Kristo. Njoo piga hapa magoti nikuombee kwa jina la Yesu wa Nazareth. Njoo piga hapa magoti. Wacha nikupindulie hivi. Piga hapa magoti. Amini. Alafu tuna mambo mengi ambayo sitaki kuzungumza, nataka tukiwa wawili. Yesu yabasubiriza bandu bebe bakristayo kwinzira yo mikuru ndabahimbi kukusora. Yesu yabasubiriza bebe bakristayo kwinzira yo mikuru ndabahimbi kukusora. Beahimbi beahimbi ndalinonde inzira yose. Beahimbi beahimbi ndavina kukusora. Olwa usonwa na shetani ibekase ulamlon wizulire Yesu yenda baina kokosora. Beahimbi beahimbi shetani mamlaka yake hiswa hiswa. Baba Yesu wa mbinguni, wewe ni Mungu zaidi ya yote. Ninatia kibali kikubwa juu yake nikisema, Baba yangu kamsaidie, kamfungulia njia Baba. Ondoa vita katika familia, ondoa vita mwana wa Adamu. Pepo libori la zaa, pepo la mauti ondoa, pepo mauti ondoa, magonjwa yasiyo na tiba tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikisema
Amen.
Mama, dada, Yesu akusaidie. Roho Mungu ananishuhudia, simama tu uamini Yesu Kristo. Ulikataa kutumika wakati ulipoambiwa miaka mitatu ama ni miaka mitatu imeisha. Roho yake ilikuwa nzito sana katika kanisa. Sielewi ni kanisa gani, lakini nimeonyeshwa tu unapewa Biblia unakataa. Maana kupewa Biblia ni kutumika na kukataa. Hivyo ndio wanamaanisha. Kwa hivyo Roho Mungu ananishuhudia kwa nini ulikataa kutumika miaka mitatu ama nyuma. Hilo jambo likaingia ndani mwako. Unasema kwamba nabii niombee kwa sababu ya kijana mmoja. Kijana mmoja alikosa nini? Utaniambia habari ya yule kijana, yani mvulana mmoja. Mvulana mmoja ambaye ameleta shida ya kwamba atapotea na hataonekana na hatakuwa anakuja katika familia. Jambo hili litaingia ndani mwako likutia uzito sana. Ujiulize kwa nini mtoto wako ametenda, ama ni mtoto wako ama mtoto wana, kwa nini amefanyika hivi? Kujenga itakuwa shida, maisha itakuwa mazito mbele zake. Na wewe jinsi ambavyo ilivyo, Baba Yesu anashuhudia kwamba hata wewe mwenyewe mwana wa Adamu ananishuhudia kwamba Mungu wa Israeli akupe kibali, kwa sababu ikifika wakati wa kujidunga shindano, katika shindano anasema shindano ya ugonjwa wa sukari ama nini, unajidunga shindano ya ugonjwa wa sukari, si vizuri mbele za Mungu. Hilo pepo kemee, si vizuri na kurudia kuterina. Hiyo pepo kemee kabisa, ni chanzo cha kukuletea majaribu na chenye kinaweza sababisha unawaza sana, unawazia familia, unawazia boma lako, unawaza zaidi. Roho Mungu ananishuhudia hivyo. Itakuletea shida katika mwili wako, utachoka katika mwili, itakuletea balaa. Yesu Kristo anasema hivyo. Alafu amini ya kwamba Mungu wa Israeli akuondolea pepo. Mwanaume ni kujinyonga, mtu aliyejinyonga ama kujiua katika familia yenye ulizaliwa. Nazungumzia familia yenye ulizaliwa sababu wanadai nyanya ya baba alikuwa na miungu, nyanya ya baba alikuwa na miungu, so zilikuwa zinawakula wenyewe. Hivyo ndio watu wanasema. Nasikia Roho Mungu akizungumza hivyo. Miungu isn't. Walikuwa na miungu ambazo ziliwakula, lakini na kwamba hazijawafuata kizazi.
Chenu, but kilimaliza kizazi cha kina baba yako, yani mahali ambapo uzaliwa. And then unasema kwamba nabii nisaidie, kwa sababu hata mahali nilipozaliwa kuna watu ambao wanasema hayo haijulikani ama sijui kule ama haijulikani. Kwa njia gani? Watu wanainua mikono kusema hawajui kule, sielewi ni kwa sababu gani, jinsi ambavyo shida gani ilitokea mkajitenga ama wakasema hamtaenda mahali ambapo baba alipozaliwa. Kitu gani kilichotokea ambacho wanasema lazima wafanye taabiko, yani watumike katika njia ya taabiko? Ndio sababu nakuta mmejenga juu ya hilo, hawajamaliza, hawakumaliza. Nyinyi watoto mmejenga juu, that's why mnaona hizi shida. Mimi nikiangalia naiona kwa mwamba jinsi ambavyo Baba Yesu ananishuhudia. So nyinyi watoto mnahangaika kwa sababu hawakumaliza kule nyuma, kwa sababu hawakumaliza madhabahu yamemea katika watoto hawa. Yesu Kristo mwaminifu, kijana atakuwa tu hivyo na kuwe mtu ambaye hajielewi. Hilo jambo litakusumbua. Alafu Baba Yesu ananishuhudia kwamba maisha ya familia hii ni ngumu. Maisha ya familia hii kwa njia ipi? Maisha ya familia hii, yani hii familia. Hii familia ni ngumu, watu mchanga huu si mzuri, watoto wa hii boma. Watoto wa hii boma tena Mungu ananipelekaje wameharibika? Inaingilia wapi? Inaingilia wapi watoto wa hii boma kuharibika? Inaingilia wapi? Shetani mbinu zake riswa. Baba anasema tuombee boma hili, yani familia hii. Familia hii. Kama unajua ulizaliwa kwa familia hii yenye tumejenga, please kuja hapo upige magoti. Yesu anasema kwanza tuombee familia hii. Nasema kama unatoka hii familia yenye tumesimama, hii mchanga, ukuje upige hapa magoti. Hivyo ndio namaanisha. Narudia tena, piga hapa magoti kwa hii familia hii. Unajua nimekuona ukiwa uko nyuma, ama si wewe hapo? Ya Mungu akanishuhudia kwamba nikuombee, na unalia sana kuhusu maisha ya familia, kwa sababu Baba Yesu ananishuhudia kwamba niaminie upande wako na niaminie kwa ajili ya kijana wa hii boma. Is it? Yeah. Wewe ulioleka kwa hii boma. Umeoleka kwa hii boma. Unadai hili boma si nzuri. Unajua ndio Mungu anasema kwamba si boma si nzuri, umeoleka hapo. Utasemaje hili boma si nzuri umeoleka? Baba Yesu anasema hivyo kwa sababu vile ambavyo vitu vinavyotendeka kwa hii boma, Baba anasema pia uzao wenu utazaa hivyo. Sasa hebu angalia uone nabii anasema nini. Nimekuona ukiwa kule na uliingia na mtoto na mimi sikujui katoto hivi. Ya Roho Mungu akanishuhudia katoto kale kanaenda kuwa kama katoto ka ile nyumba. Unaona ile nyumba? Simama nikuonyeshe. Unaona ile nyumba? Unaona mwenye hiyo nyumba? Ako sawa?
Hapana.
Mtoto wake. So hiyo ni kitu ambayo inatembea kwa damu, kwa ukoo. Nasema ukoo ama nini? Nasema kwa hii area. Kwa hivyo so unagiza. Kanisa tusimame tuwaombee kwa jina la Yesu. Yesu Kristo. Haki Mungu wa Israeli akupe kibali. Mungu wa Israeli akupe kibali. Mungu wa Israeli nionyeshe ukiingia na katoto asubuhi ukaenda kule, baba kanishuhudia. Nikashindwa nitaanzia wapi? Huyu ni mgeni maana mimi si wa hapa. Sasa nikauliza Mungu, Mungu akasema mwambie yule mtoto atakuwa kama mwenye hiyo nyumba. Nikashindwa huyu dada simjui. Mimi hajai. Wewe ushaniona? Yes. Baba akanishuhudia hivyo. Na Mungu akasema kwamba nikuaminie na nikuondolee vita vyote vya shetani. Amen. Ambavyo vinaweza simama kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nitakupa maji ama maandiko, asante. Nitakupa maji. Wewe mwenyewe na mikono wewe mwenyewe na mikono zako. Unaona nyumba iko hapa? Hiyo nyumba yenye baba ananishuhudia. Nyumba kubwa. Umeiona? Wewe ndio ulimwagie ndani. Kwa sababu baba anasema hiyo ndio nyumba inafaa uingie. Na sijui unaingiaje? Ya, kwa jina la Yesu. Roho zote ambazo zinazofuatana dada aliyoleka kwa amani, vita vyote vya hii familia ambavyo vinaweza simama vikapigana na maisha yake, vifuate watoto wa mwana wa Adamu. Tunatenganisha madhabahu, tunatenganisha madhabahu, tunatenganisha madhabahu katika jina la Yesu. Hizo damu ya Yesu. Wewe ni Mungu. Aya, katika jina la Yesu Kristo. Hii anga ipite. Mzae watoto wakuwe na amani. Mkae kwa hii boma. Mlinde boma. Baba atenganishe madhabahu, awape madhabahu ya neema. Mkaendelee, mkajijenge, mkaone wema, mkaone makubwa. Kwa nini Mungu ananituma kwa hiyo nyumba?
Chunguzi uniambie. Simameni muende, mimi nimewaombea. Maombi yanakuanga hivyo. Dada, ni nini Mungu amenishuhudia? Ugarora kunaomba, unayaona? Umeyaona? Ongea tu mama, ongea tu, mimi nakusikia.
Nayaona.
Ungependa Mungu afanye nini? Itakuwa bidii yako kusimama na maombi upate kuokoa watoto wenu. Yaani upate kuokoa mji wako. Itakuwa bidii yako kusimama, si kanisa. Nimewaambia aje? Nimewaambia mlitafuta makanisa mmeyapata. Kwa hivyo sasa tafuteni Yesu. Tafuteni nani? Nimekuhurumia sana, lakini nataka kufika kwa nyumba yako. Hakikisha nimefika. Kuja upiga hapa magoti. Hakikisha tu nabii amefika kama utakubali. Nataka nikuje nikuonyeshe kinachowasumbua kwa jina la Yesu. Na nikuje nisaidie mji wako kwa damu ya Yesu Kristo. Machozi yamezidi ndani mwako, kutokuwa na amani, mambo ya kujidunga shindano haitakuwepo. Pressure ni kwa sababu ya watoto kuharibika haitakuwepo. Roho za shetani ambazo zimesimama mbele zako hazitakuwepo. Yesu anisaidie mama na akusaidie. Wewe ulikataa kutumikia Mungu.
Kazi kwa madhabahu lakini ilikuwa iko na vita.
Yeah, sasa kwa hivyo na surrender. Imagine anasema anafanya kazi kwa madhabahu lakini ina vita. Sababu Roho Mungu ananionyesha anakataa. Na kama vita, sio kuja hapa hapa kunanga vita.
Sarendi kazi.
Sikia vile anasema, ati ulikuwa unasema
Nasema na sarendi kazi lakini Mungu ananidai.
ngoja kidogo. Wewe mwenyewe umewaambia una surrender.
Huwa nasema naenda kuwaambia alafu Mungu anakuja kuni.
Already ulisurrender kitambo. Si Mungu amenionyesha hapa. Kwa harule mushiberera shosi nyinga. Kwa harule. Ainua mikono yako. Kweli kwa kimbila oye kwa kasangale nyinga. Elingo bahulirorayo. Kweli mwikuru yosi kwa kasebura. Kweli kwa kamenye mihika ne mihika. Lize kwa kimbila oye kwa kasangale nyinga hoche. Ingo bahulirorayo. Kweli mwikuru yosi kwa kasebura ne nyinga. Kweli mami kwa kamenye mihika ne mihika ingo. Kweli se kwa kimbila oye kwa kasangale nyinga hocherera ingo bahulirorayo. Kweli mwikuru yosi kwa kasebura ne nyinga hocherera. Kweli kwa kamenye mihika ne mihika ingo wanya. Kweli se kwa kimbila oye kwa kasangale nyinga hoche. Ingo bahulirorayo bukhongo biwe nyinga hoche. Asante, nimetembea kwa boma lako. Unajua Mungu alikukubali. Nataka ukuje ukubalike hapa. Nataka ukuje ukubalike hapa Eden. Kazi iliyobaki mbele yako Yesu anasema itabarikiwa.
Magonjwa, vita vya shetani, Yesu Kristo juu ya watoto na familia, nabii vinavyotesa watoto wa watu, ninachukua nafasi ya kukataa kwa anga, nikiita roho wa imani. Wanaweza mtupia mate na vijiti, wakasema ataona atateseka. Narudishia wenyewe Baba, narudishia wenyewe Yesu. Vita vyao narudisha, majivu yao narudisha, magori mazantarina waramboko sentaya, kwa jina la Yesu mwana wa Adamu. Tunakataa leo, tunakataa leo, tunakataa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulisha funguliwa.
Yesu Baba yangu, tazama dada Mwisraeli,
Nikubalie Bwana, nimempata. Niruhusu atumike kwa ya madhabahu. Niruhusu amalizie kazi yake hapa. Niruhusu atende huduma hapa. Niruhusu atende hapa. Yesu nisaidie. Roho ya shetani muondolee. Vitisho muondolee. Watu mama baya waondoe. Yesu msafishe. Mtakase Baba. Kwa Yesu nami nikiomba. Amen.
Asante. Asante Yesu akupe kibali. Asante Yesu akupe kibali. Yesu marago gange gange. Yesu marago gange mwami. Yesu marago gange baba. Kenyanga kumenya nawe. Yesu marago gange gange. Yesu marago gange. Yesu marago gange mwami. Kenyanga kumenya nawe. Yesu inzira yange yange. Yesu ingira yange mwami. Kenyanga kumenya nawe. Yesu Rwanda rwange rwange. Yesu Rwanda rwange. Yesu Rwanda rwange. Kenyanga kumenya nawe. Yesu marago gange gange. Yesu marago gange baba. Yesu marago gange mwami. Kenyanga umenya nawe. Usiniache baba baba. Usimuache baba. Usimuache baba yangu. Nataka kuishi nawe. Usimuache roho roho. Usimuache roho. Usimuache roho baba. Nataka uishi naye. La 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 la. Oh la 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 la. La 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 la. La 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 la. Yesu la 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 la. La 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 la. Usimuache baba baba. Babu usimuache na watoto wake. Babu usimuache kwa machungu Yesu. Usaidie Yesu. Baba usimuache baba baba. Usimuache baba. Usimuache baba. Nataka uishi naye. La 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 la. Oh la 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 la. La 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 la. Asante Yesu. Malaika wa nabii Asheri wasimame kwako. Kubali kutumikia Yesu wa Nazareti. Baba Yesu amenishuhudia neema yako iko hapa. Na Baba Yesu anasema atakulinda. Baba Yesu anasema, Biblia inasema torokeni mupate kuwa salama, enyi nyumba ya Yakobo. Baba patie huyu kidada kibali atumike katika neema yako. Kwa Yesu nami nikiomba. Asante. Asante. Mungu akubariki kwa kuheshimiwa, kwa kuabudiwa. Baba Yesu Kristo, Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. O Mungu mwenye nguvu, Baba wastahili heshima zote. Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Kuanzia leo hautakuwa wazimu tena. Kuanzia leo magonjwa yaliyo ndani mwako yameshindwa. Na Yesu Kristo anasema utakuwa sawa kuanzia leo. Amenikubali kukwambia umepona. Kwa jina la Yesu. Na kanisa wakalio na imani, shout amen. Hallelujah, shout amen. Baba, Mungu akupe kibali. Kuanzia leo Mungu akupe neema kubwa. Hebu nione mguu.
Mungu akupe kibali kikubwa. Unajua umeponywa. Nilikuona wapi? Lugari. Kumbe huko ndio nilia. Oh, nimesahau. Kijana kwa wapi? Hajakuja leo. Si wewe nilikuja kuombea? Kai. Nilifika kwake bila yeye kunipa direction. Uulize ndio huyu. Unasema Mungu aonyeshangi nabii mahali. Mpaka akaniuliza umefika aje? Nilimpata kwa gate. Na ni Lugari ndani. Ama si huyu? Cha, umeponywa. Umeponywa, njoo. Kai, kutoka Lugari. Nilifika kwake bila. Nilifika kwa mlango yake. Na si hata kwamba ni njia kama hii. Unatoka njia kama hii, unaingia kama hii ya hapa. Unaenda huko ndani. Na nilienda mpaka nikafika kwa geti yake. Nilimpata kwa geti. Akaniuliza ni nabii, ni maono, ni ndoto? Nilifika bila kucommunicate naye na bila kumjua. Maana alitaka nifike kwake. Nakwambia vile nasema kwako nitakuja. Kama umefika sasa hapa, nilifika kwako nikafanya ya Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Simama tu, simama tu. Nifungulie mguu tu. Hapo tu, hapo imetosha, hapo imetosha. Hapo imetosha. Kama umetoka Lugari nitakuja tena. Kwa jina la Yesu. Haki Mungu wangu akutende mema na watoto wako. Amen. Asante. Hayo tu ndio nimekupa. Asante. Hey, unajua nikiona mtu mara moja siwezi rudia. Kuona watu wengi jameni. Unajua kila siku naona watu kama wewe nimekujua. Hata kwa nikifunga macho nitajua ni mchungaji. Sema amen. Sasa huyo sasa ndio nimemjua. Sema amen. Nilifika kwake bila. Nikiingia kwake ndio naambiwa nabii mheshimiwa amefanya nini? Kubwa. Mawe kubwa, nikatamani niende kupigia picha katikati hapo. Hey, nitaenda kuomba pale kwa ile mawe, mawe kubwa sana. Nitaenda kuomba hapo kwa hiyo mawe hapo juu, alafu niweke crusade kwa hiyo center. Alisema tuende kwa vijiji. Haleluya. Haleluya. Narudia haleluya. Narudia tena haleluya. Kwa hivyo tunaendelea katika imani hii. Hebu nisome nao haya maandiko alafu tuendelee. Mathayo 21 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: ule umati wa watu uliotangulia. Oh, asante Yesu. Asante. Tunaweza, nani anahitaji maombi akuje nimuombee? Simama hapa tu. Unajua nina maono lakini lazima nimesema watu wakija wageni sitakimbia. Hapa wagonjwa wanapona. Alafu sasa hivi mmoja nimemuuliza hapa kwa text, uko wapi? Ananiambia nilikimbia kanisa langu. Ananiambia hivi, nimekimbia kanisa langu lakini nakuja. Then ananiuliza utakuwa saa 8? Nimemwambia sikuje. Yesu akupe kibali katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu akupe kibali katika jina la Yesu Kristo. Yesu akupe kibali mama wa Israeli. Umesikia vile nimesema? Baba yetu wa mbinguni, Alfa na Omega, akitakasa maisha ya dada, fungua njia zake. Amelia na kupigwa na zantala. Yesu Kristo mpe kibali kwako na mimi nikiomba. Amen. Barikiwa, barikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe kibali. Yesu akutakase kwa damu ya Yesu Kristo, umebarikiwa. Yesu akupe neema kubwa, Yesu akupe neema, Yesu akupe neema kwa jina la Yesu Kristo. Hayo mafuta yataenda bure kwa damu ya Yesu Kristo. Ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo, ubarikiwe, ubarikiwe. Hata wewe inafaa usimame imara sana. Sijui utaongea na nani, utaongea na nani, utaongea na nani, utaongea naye kwa njia ya imani ya kwamba Yesu mwaminifu alinda imani. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki kwa damu ya Yesu Kristo. Barikiwa kwa jina la Yesu. Roho za shetani zishindwe, muinuliwe katika neema kubwa ya Yesu Kristo.
Mwana wa Adamu. Simkuje haraka jameni, hiyo neema ikiisha nitakuwa nimemaliza. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akubariki, Yesu akutende mema. Nataka tu hilo tone la mafuta peke yake juu yako Baba Mwisraeli. Yesu akutakase, Yesu akufunike kwa anga kubwa ya imani kwa jina la Yesu Kristo. Barikiwa kwa damu ya Yesu Kristo, funikwa katika hiyo neema kubwa. Visirani na vikwazo vya wanadamu vishindwe kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu akufunike kwa anga kubwa. Yesu akutakase kuanzia leo, mbarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni hiyo neema ya Bwana Yesu wa Nazareti ipate kuwa juu yenu kwa damu ya Yesu. Pokeeni hiyo neema kubwa ya Yesu Kristo mwana wa Adamu, kibali kikubwa. Yesu awatende mema. Tujaribu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akutakase, Yesu akubariki, Yesu akufunike kwa anga kubwa ya imani ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Yesu akutakase, Yesu akupe kibali. Neema ya Yesu Kristo wafunike, mafuta ya Yesu Kristo watakase katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikisema tusimame wote kwa damu ya Yesu. Jehova tukuzwe. Na hii huduma kama sijamaliza kwako, ujue unafaa kuendelea nikamilishe. Kwa sababu mimi nimekuja, hakuna vile Yesu ataniuliza swali ya kwamba hukuenda. Mimi nimekuja. Na labda unijui hapa Chango, lakini please usiangalie vile unavyoangalia. Sikiza tu chenye nakwambia. Kwa mikono hizi ama mikono yangu watu wengi wameinuliwa na watu wengi wamebarikiwa. Mikono ya sheria haijawahi lea mauti. Mimi mikono zangu si za watu kufa. Kanisa la Edeni si la watu kufa. Kutoka Nairobi branches zote. Nawaambia mikono za Asheri si mikono kali. Unajua kuna makanisa mengine ni mikono kali, watu wanakufanga tu. Edeni hatunanga ujinga. Edeni tunamwamini Mungu, basi atusaidie na atupe miaka alizotupa. Miaka ikifika tuchukue kwa amani. Jehova tukuzwe. Lakini vifo vya watu mara imetendeka, hiyo tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kuanzia headquarter mpaka kila branches tunakuanga na ibada kila siku, kwa maana na kesho tunafukuza mauti, tunafukuza magonjwa, tunafukuza shida ili tuishi na amani. Si ni vizuri? Kwa hivyo jua ya kwamba kuanzia leo ya kwamba kibali cha Yesu Kristo kitakulinda, kitakutia nguvu, usirudi nyuma tena. Amen.